Kwa tulicho nacho badala ya kumlaumu Mungu kwa tusicho nacho. Maana ukiangalia ambacho huna, basi sijui kama kuna ambaye ni mkamilifu. Na mtihani mkubwa wa walemavu kwa bahati mbaya ni kwamba kuna ulemavu unaoonekana na ulemavu usioonekana. Sasa mara nyingi tukisema walemavu tunazungumzia ulemavu unaoonekana. Kwa hiyo nyinyi mnajiona pale, mimi mwalimu mlemavu au mimi mlemavu. Wako Wanyamwezi wengi wana mapungufu walemavu kweli kweli. Kwa mfano, wakati sisi tukiongezeka idadi wagogo kwa wingi, walemavu wanaume nasikia huko Tabora, yani shida tupu, ndoa zinavunjika, matatizo. Jamani, kuna waliotoka Tabora humu ndani wana shida ila kusema tu hawawezi, wanavumilia hivyo hivyo. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwa kweli kwa tulicho nacho, na ni upendo mkubwa sana kwetu. Najua mashuleni changamoto ni nyingi. Unajua wanafunzi ni watundu sana, na mimi nilipita huko. Wakati mwingine mwalimu ukitoka basi vinatoka vitoto na vinaanza kuigiliza mtu unavyotembea, unavyofanya nini, lakini nyinyi mmewazoea watoto wenu, wala mkasiriki, mnachukulia rahisi tu. Kwa sababu shuleni kuko hivyo. Mwalimu ndio mtu mnayemuona, ndio mtu mnayemtania. Kila mwalimu anapewa jina tofauti na jina lake halisi. Jamani, mambo haya yako huko. Hivyo ni vitu ukiona hayo yanakosekana basi hiyo shule imelala sana. Ni vitu vya kawaida sana mashuleni. Pale bungeni tuna kundi la wabunge wanawakilisha walemavu Tanzania. Bahati mbaya au nzuri ni kwamba wanatoka kwenye kundi la vile viti vya Chama cha Mapinduzi vya kundi la wanawake. Hatujaweza kuwa na mfumo mpaka sasa wa kupata wawakilishi wa walemavu moja kwa moja kwa kuchaguliwa na wananchi. Kwa hiyo huko mbele, kwa sababu nchi inabadilika na mambo yanabadilika hapa na pale, ni vizuri muwe mnafikiri namna gani siku moja tunaweza tukawa na wawakilishi ambao wamechaguliwa na walemavu wenyewe kwa upana wake wa kura ya moja kwa moja, sio hii ya kupitia sijui vyama sijui kitu gani. Ni namna gani tunaweza tukawapata wawakilishi wetu kwa kuwapigia kura, yani wakaomba kura kama watu wengine, wakapigiwa kura kama watu wengine, na sio walemavu peke yake. Tuningependa hata wawakilishi wetu wanawake wasiwe ili neno viti maalum lije liondoke. Kwa nini viwe viti maalum? Tunapoenda katika nchi za wenzetu, wabunge wa Tanzania, anapojitambulisha mbunge wa Tanzania kama mimi naitwa fulani fulani ni mbunge wa viti maalum, swali la kwanza la kwa viti maalum ndo viti, kule bungeni kuna viti vingine maalum, vingine sio maalum, au wanafikiri ni kiti ndio maalum. Kwa hiyo tunapata tabu kujieleza viti maalum ndio nini. Kwa hiyo ni vizuri wanawake wanaoingia bungeni wakachaguliwa na wananchi moja kwa moja, yaani makundi maalum yote yakawa ni yanatokana na kuchaguliwa moja kwa moja na wananchi wenyewe. Sasa kwa namna gani? Hapo ndio mtihani. Bahati nzuri walimu nyinyi mna akili sana, ndio maana ni walimu. Kwa hiyo mwe mnatusaidia kufikiri namna gani tunaweza kupata formula ambazo siku moja zitatufikisha katika demokrasia ya aina hiyo ya uwakilishi. Itakuwa ni jambo jema sana. Tujihadhari sana walimu na Uviko 19. Hali yetu ni hiyo. Tunapita katika kipindi kigumu katika wave hii ya tatu. Ni ukweli kwamba ugonjwa huu upo. Tuchukue tahadhari zote.
Na tuchanje. Bahati nzuri huduma ya chanjo inapatikana kila mahali, na hata hapa Dodoma huduma hiyo ipo. Tunaweza kupitia mkutano huu, kabla hatujaondoka, tukafanya mpango, tukaenda wote mahali pa chanjo, tukapata chanjo, na chanjo ile ni bure. Ni muhimu sana kwa ajili ya maisha yako. Sisi hapa sote tumevaa barakoa. Kama kuna wapenzi wa mpira hapa, juzi mliangalia mechi ya Manchester City na Tottenham. Uwanja mzima umejaa kama zamani, hakuna aliyevaa barakoa hata mmoja. Sasa hivi duniani tuliobakia tunavaa barakoa ni sisi. Kwa nini? Kwa sababu hatujachanja ya kutosha. Lakini tukifanya chanjo tunaondoa hizi barakoa. We don't need them. Kwa hiyo kumpoteza mwalimu mmoja ni hasara sana. Wilaya ya Kongwa peke yake tuna upungufu wa walimu wa shule za msingi na sekondari zaidi kidogo ya 1000. Zaidi kidogo ya 1000. Kwa hiyo kupotea kwa mwalimu hata mmoja kutokana na kufariki ni pengo kubwa sana kwetu. Lakini pia tunawapenda. Tusisikilize hizi ngonjera nyingi nyingi, na nyingi zinasababishwa na baadhi ya wabunge wenzetu. Ya wabunge tuachieni wenyewe. Tutajua jinsi ya kusaidiana. Unajua wabunge kuna na Wanyamwezi mle ndani. Shida. Leo Wanyamwezi mtatoka jasho leo, mko Dodoma hapa. Bunge lililopita, pamoja na kazi zingine za kupitisha bajeti ya nchi, bajeti ya serikali, tulipitisha kitu kinachoitwa tozo ya miamala. Hii tozo imepigiwa kelele hasa na walimu na wananchi kwa ujumla, lakini zaidi Wanyamwezi. Imepigiwa kelele kweli kweli. Lakini kwa kweli, ndugu zenu, wawakilishi wenu, hatujapitisha kitu kile kumkomoa mtu yoyote. Tumepitisha kwa nia njema kabisa. Labda katika nia yetu njema ile kuna maeneo hatukuangalia vizuri. Basi tutajaribu kutazama vizuri huko tunakokwenda, kama Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan alivyoelekeza.